Naona kabisa ilipofikia hapa naweza nikawahisha hapa, kwa sababu ya hiyo mijitu mivivu. Mvivu lazima aloge tu, lakini kama mtu unapambana, huwezi kuteteleka hata kama utamwachia mali zake, lakini kwa sababu una uhakika we mvivu, unaona naenda kufulia hapa mahakamani, tugawane, tumetafuta wote, tumetafuta wote. Mungu ndo anawaona wana, ila humu hawamo humu kwenye mawazo hayo hawamo, na kama walikuwepo basi hapo tumeweka kiraka. Soma tena. Eh. Kwani mke wake alikuwepo? Na wanawake mna matatizo sana. Soma tena. Eh. Eh. Au alimkuta Elisha na mke wake? Haleluya. Soma tena.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha alikuwa akilima mwenye jozi 12 mbele yake.
Ehe, malizia hapo.
Na yeye mwenyewe
alikuwa na jembe lake hapa. Kwa hiyo ni 13. Usikiri huyo mtu atakuwa mtu wa kawaida. Wakulima, amka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kaongeze mipaka ya shamba lako. Kaongeze mipaka kwa jina la Yesu. Kaongeze mipaka kwa jina la Yesu. Kaongeze mipaka kwa jina la Yesu. Watu wenye mawazo makubwa huwa hawaliziki na maeneo madogo, huwa wanaendelea kuongeza ongeza.
Hata wewe uliye na biashara, akili yako na wewe iamke sehemu kwa jina la Yesu. Ukawaze kuongeza, ukawaze kuongeza. Ulikuwa na duka moja, ukawaze kuwa na duka la pili, ukawaze kuwa na la tatu katika jina la Yesu, na inawezekana.
Alafu unafunga CCTV camera unaunganisha kwenye simu yako zote. Sisi mambo sipo. Kwa hiyo kila kitu mtakuja hapa Mtunduni, hapa sasa hivi Mwabasani.